Wa knock knock wa kupakazia, yasowahusu wauingilia, maneno yao ni kama ya simba ukiyasikiliza. Sitaki kuongea sana, sitaki kuimba sana. Hawa ni Mandojo na Domokaya. Kipindi ambacho tunakuwa si tuko la pili, la tatu, la nne, la tano huko. Nadhani watu ambao tulikuwa tunakuwa inspired sana na aina ya mziki ambao walikuwa wanafanya. Moja kati ya duo kali sana ambayo iliwahi kutokea. Na again, hatuwezi kuzungumzia mziki wa sasa na kuupraise bila kuangalia nyuma ambako tulikotokea. Sasa leo kwa sababu tunaheshimu sana mziki ambao ulotulea, we have Mchaga OG pamoja na Due Santana wakiwa wanaenda kupata mfinyo fulani hivi na hiyo duo ya Mandojo pamoja na Domokaya.
Bongo Flava Honors, msimu mwingine tena huu. Naitwa Due Santana D120, karibu sana, na hii ni heshima, na leo tumeamua kuwaheshimisha Mandojo na Domokaya. Nilipo location inasema nipo Kinondoni Stereo Unyamani. Unyamani ndiko ambapo Dojo Kaya waliweka makazi yao kwa muda mrefu, lakini Domo ndo nyumbani kabisa alipozaliwa. Nimekivamia kisinia cha Bongo Flava Honors ambacho tarehe 29 kitaheshimishwa kwa mbwembwe, vifijo na magita. Piga mbili na achie tatu. Hatari sana bwana.
Karibu bwana.
Kisinia cha Bongo Flava Honors msimu huu hapa nimekivamia, na hichi kisinia utafahamu mengi sana kutoka kwenye kisinia hiki. Umeona bwana,
Tunashukuru kwa heshima tuliyopewa na Deiwaka kwa sababu wameona kazi tulizozifanya na hata Watanzania wote wanajua Mandojo na Domokaya. Kazi zetu ndo zimetufanya tupewe heshima hii, na sisi tunashukuru kwa kweli, kwa sababu ni jukwaa kubwa. Ukiangalia hata watu waliopita, wasanii waliopita wote ni watu ambao wamefanya makubwa sana kwenye muziki huu wa Bongo Flava. Kwa hiyo kwetu ni heshima kubwa na nafikiri ndo wametupeleka nyumbani, kwa sababu kama unavyojua Mandojo na Domokaya muziki wa live ndo kwetu. Kwa hiyo naamini kabisa siku hiyo watu watafurahi, mabanjo watalia sana.
Hip hop banjo moja verse tatu piga kodi mbili tuachie moja. Domokaya Ferro Mandojo.
Imepigwa simu twende Alhamisi tukafanye voko tukafanye biti, nachukua basi mpaka Bongo City, Vingunguti alipolewa anti, ni kwa ndugu yangu kwa ba mdogo Kiki, wameiba jizi bana wameiba.
Kwa ndugu yangu wameiba
Speaking of these guys, lazima tujue chimbuko lao. Miaka 24 iliyopita kutoka Arusha kuja Dar sio wakati mdogo. Unajua tukisema tuzungumzie miaka 24 iliyopita, yani huyu ni kama ni kijana ambaye ameshamaliza chuo, anafanya vitu vyake na maisha yanaendelea. Sasa moja kati ya changamoto ambazo waliwahi kupitia ni kuibiwa nguo zao kipindi ambacho wanaenda kurekodi kwa P-Funk. Na ikabidi tuwaulize hivi hawa watu ilikuwaje kwaje mpaka wakatengeneza kundi la Mandojo pamoja na Domokaya?
Domo alikuwa anakuja kwa rafiki yake. Kwa hiyo alipokuwa anakuja pale nyumbani, mimi kipindi hiyo unajua nilikuwa napiga gospel na nilikuwa napiga magita na nilikuwa na gita pale nyumbani. Kwa hiyo dogo alipokuwa anakuja anakuta pale mimi napiga gita nini, kipindi hiyo anachana na yeye alikuwa na mshikaji wake huyo Furaha, wote walikuwa wanachana. Yeah. Kwa hiyo wakawa wanapenda ni yule mwenzake alikuwa naye anaimba na yeye mdogo wangu Domo anaimba. Kwa hiyo tukajikuta Domo akajikuta automatically anapenda kuja pale siku za kwanza, siku ya pili, lakini anapenda muziki. Akiangalia gita anavyopiga, brother mkali sana. Anachana, mimi naimba imba, yeye anachana nini. Kwa hiyo tukajikuta tumeanza kupendana, kujuana, chemistry kaanza automatic tu. Tukaanza kushibana hata kuliko yule rafiki yake ambao tulikuwa tunajuana before. Kwa hiyo Domo akawa Domo akitoka shule anaibuka.
Na nikupe nini? Na
Tunapiga mazoezi sana, tunajifunza kipindi hiyo ni tunatunga, tunafanya nini
nikupe nini ndio wimbo wa kwanza tuliutungaga hivyo kwenye banjo la mjomba hapa.
kabisa. Kwa hiyo ndio ilikuwa mwanzo kujuana. Baada ya hapo kiukweli tulijikuta tunaelewana sana. Yaani tukawa zaidi ya ndugu. Mpaka watu wakawa wanatuona kama mapacha, mapacha ambao hawafanani kwa sababu kila sehemu utatukuta pamoja. Tuli practice na tuko vizuri sana.
alimpigisha mwenzako, alimpigisha akamleta Vingunguti, akamtoa Arusha akamleta Vingunguti.
Alimpigisha
Kula njama na wale wezi. Sasa hivi umeanza kunisanua.
mjomba alitembea, mjomba ungemkuta kaa teja alikuwa anatembea na mandala nini.
Buti
Kiukweli tuliteseka.
langu la rangi ya bagia jamaa walipita nalo.
Nilikuja kunajua zile njweni Alhamisi P-Funk katwita ndio ile wimbo ni aje ile imepigwa simu twende. Sasa tumeambiwa tuje Alhamisi, kwa hiyo sisi tukasema Jumatano tuko Dar pale ili Alhamisi tuamkie kwa P-Funk. Kwa Jumatano tumekuja watamu nini na buti langu la ngia bagia ninavyokuambia, mwanangu naye mtamu nini amevaa vizuri laba yake nini full, lakini tumekuja zile safari kafiri, hauna begi wala nini, begi letu ni banjo, yani kuna banjo tu mgongoni ndio begi tu. Hatuna begi la nguo, tuna begi la gitaa mgongoni. Labda na hela kidogo sasa na nauli na siku mbili tatu, sababu tumesema tunaenda pale mara tunaenda pale Jumatano, Alhamisi tumeitwa pale kwa P-Funk tunarekodi, Ijumaa tunarudi zetu Arusha. Simple kweli, unaona? Rahisi. Sasa ikaja sasa ikawa tena sio rahisi, kumbe ni ngumu mbaya. Unaona mwanangu? Kilichofuata tulipofika hapa Jumatano, Alhamisi tulivyoamkia pale kwa P tukala kitenesi. Bana hii kompyuta hapa mbovu, excuse me. Hii kompyuta bana mbovu, hatuwezi kurekodi leo. Bana lakini sisi haya bana ndio hivyo, kwa nyinyi angalieni labda kesho. Tukaondoka. Kwa bahati nzuri tulikutana na rafiki au nisema ndugu yangu, sababu ni ndugu yangu bwana Kulwa K wa Mapacha, pasu kwa pasu. Katika kuongea ongea naye tukagundua huyu hawa wale mapacha tunasikia ile nyimbo yao, si unajua tena mambo ya kibongo. Geto tulikuwa tunaipendaga sana Arusha hiyo nyimbo. Bana wewe sio mapacha, ile sauti yako wewe kama hey bana ndo mimi. Ah. Wewe jamani ndugu yangu, lakini nilikuwa sijui kwa muda ule kama ni ndugu yangu. So katika kuelewa na tulivyokosa pale ratiba ya kurekodi, K akawa ametuchukua tuenze tu hivi tukapiga misele. Kwa hiyo tukatoka hapo tukaenda zetu tukapiga piga misele mingi mingi tu. Tulivyorudi Vingunguti choka bovu kwa sababu jana tumetoka safari kumbuka. Ehe, na misele hii yote jumlisha tulivyorudi tukalala kama tumededi. Kile chumba ambacho tumelala kilikuwa kifungi. Lakini mjomba kalala, mimi nimelala. Tushakula hapo nini au vipi bana fresh. Sasa mimi nimetoa okay, unajua da joto tunasema tumetoka Arusha, si unajua baridi da joto. Nimetoa kijinzi changu kile kimoja nimeweka hapo kwenye kochi. Nimetoa rangi ya bagia nimeweka hapo. Au vipi bana? Nimelala tumbo wazi na kiboksa. Mjomba yeye mjanja sana. Huyu kalala na jinzi. Umeelewa? Kalala na jinzi huyu.
Yala jinsi yangu.
Mchola ramani
Mchora ramani huyu ndo alinicholea huyu. Mimi nimeshamfuatilia sana huyu.
kwa mjomba wake, kwa babake mdogo.
Unaona mwanangu? Sasa mimi pale nimeamka asubuhi naenda zangu msalani. Naenda zangu msalani. Nimerudi kutoka msalani pale kwenye kochi pale nilipoweka jinzi pale, nilipoweka mazaga pale, rangi ya bagia pale chini hakuna.
Dundo hilo.
Akili ya kwanza nikasema da huyu kahamisha nini huyu? Nikaanza kumwamsha huyu sasa. Oya mjomba.
Vipi bana?
Oya.
Leo ni dwe langu.
Mbona sasa huyu hapa nikimwamsha yeye anajua mimi eti nina haraka ya kwenda kwa P-Funk. Huyu ana kilalu huyu.
Sio ajue kwa sababu yuko moto sana.
Dogo tulia, mbona mida bado, yani anataka
Bado mida bado. Sasa hivi tutaingia studio asubuhi yote bado sasa tulia. Ananiamsha mjomba mjomba. Ah, naona mjomba mbona ana haraka sana.
hapa dundo langu silioni wala jinzi wala nini. Eti viko hapo kwenye kochi, kwa kochi gani? Sili hapa kochi hili? Hamna hapo. Anaamka sasa. Yeye dundo lake alivulia sebleni. Anakimbia sebleni ti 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 kufika sebleni, dundo hamna sebleni ujue lake nalo. Sebleni pale akijapigwa kitu kimepigwa dundo tu ujue la mgeni. Yaani yule mwizi anajua vitu vya wageni. Imepigwa kichoshukuru kilichobaki ilikuwa ni gitaa ambayo gitaa yenyewe tulikuja nalo lilikuwa solo letu tuliazima.
Yaani mwizi alikuwa, yaani mwizi alivyocheza alicheza kama Pele kutuachia gita, kwa sababu angechukua gita kiukweli angekuwa kama ametukata mikono, kwa sababu gita ndo ilikuwa kila kitu kwetu.
Mwizi mstaarabu sana. Big up mwizi.
Yaani ndo muongozo wa kila kitu. Sasa angelichukua lile tu, kiukweli tungepata tabu sana.
Na pale
Sasa tumeona washaibiwa mabuti, wakaibiwa nguo, wakaibiwa makolokolo mengi na mwisho wa siku wakaachiwa gita tu. Hebu kwanza tu tukawasikilize hivi ilikuwaje kuwaje, kwa sababu mwisho wa siku walitakiwa tena warudi kesho yake kwenda studio kwa ajili ya kurekodi.
kwanza mimi nikapewa kisuruali fulani hivi kinafika kwenye ugoko hapa. Cha ba mdogo Kiki hicho kisuruali. Ba mdogo Kiki mfupi kwangu. Kwa hiyo kisuruali chake kilikuwa kinaishia humu hivi. Cha rangi ya maziwa nakikumbuka kile kisuruali. Nikapewa na ndala zangu, nikapewa na kishati, nikavaa gitaa, niko tayari kwa safari vangu. Mjomba naye akapewa ndala zake pale na yeye au vibana akambulia katisheti. Haya, nauli sasa. Kuna dada mmoja tumemuimba mle kwenye Nikupe Nini, anaitwa Nyava Samba. Nyava Samba, Rosa, Nyava Samba au vibana ndo alotugea nauli ya kwenda kwa P-Funk siku ile ya pili. Nyava Samba ile, ningempata kibibi au Nyava Samba. Umeelewa eh?
Sasa tumefika kwa P-Funk. P-Funk anatufungulia pale, anatucheka, anaona maniga wanandala. Na jana tulikuja watamu. Tunamhadisia yenyewe tunacheka, tushaotewa. Basi kama vipi sasa, lakini na leo bado kompyuta mbovu, kitenesi cha pili. Na ndala zetu tukapigwa tena kitenesi pale. Sasa kwa sababu tulishajuana na Kulwa tena. Tukala misele tukaenda, nakumbuka tulienda mpaka G Record kwa Roy, kwa Marehemu Roy. Tukakutana na Professor Ludigo. Tukamchapia mabanjo mbaya, huyu ndo Ludigo. Tukamchapia mabanjo, unajua sisi kukutana na sisi kunyoosha, lazima tukunyooshe. Si jamaa wanaimba mbaya. Lakini mbona maniga wanandala? Tunaanza kumhadisia story yetu, nakumbuka alitutoa buku 5 siku ile Ludigo. Sababu muda huo mwanangu Due tunacheza na buku jelo buku mbili, na hiyo hiyo hela mwanangu anaivutia fegi. Yaani hiyo hela ambayo tunakuwa tumebaki nayo labda buku sijui buku mbili, hiyo mwanangu naye anainulia fegi. Mwanangu sasa hela yenyewe ndio hiyo unainulia fegi. Sasa tutafanyaje mdogo wangu? Bana gesi gala mbili hapo. Nakuwa nimenuna tu nauma meno nakasirika kwa sababu mshua alikuwa daa hapa. Lakini hatuwezi kwenda kwa mshua kwa sababu safari kafiri, unajua yani nimetoka kule shule nimekuja kurekodi muziki. Yaani wewe umetoka shule umekuja kurekodi muziki. Wazazi walikuwa hawaelewi ujue mambo ujue. Unaonekana wewe umepotea.
Na mziki bado ulikuwa unaonekana ni uni fulani. Yaani bado hata wazazi walikuwa hawajafunguka kuona kwamba mziki ni ajira kubwa au inaweza kumsaidia hata dogo mwenyewe labda. Lakini walikuwa wanaona ni sasa ameondoka shule. Mimi mwenyewe ilikuwa inanipa tabu sana kwa sababu hata mimi nilikuwa naonekana kama namtolesha dogo shule. Kwa hiyo hata mimi nilikuwa yule mwenzake yule ndo anashauriana.
Yule anavuta sigara yule.
Yule mwenzake yule.
Na mimi magrupu ndio yaniharibu. Mimi mwenyewe smart sana.
Kabisa kabisa.
Nimechukua hiyo.
Acha mambo hayo.
Magrupu Mwamba amekuharibu huyo.
Jamani ndogo.
Pengine ungekuwa unafanya kazi benki bila Mwamba na gitaa lake.
Wewe kujua mwanangu, wewe kwa nini unaleta kwenye muziki huko?
Unajua kila kitu kinatokea kwa sababu, na mimi nilikuwa namwambia kipindi tumekuja kurekodi baada ya kupata matukio yote hayo, dogo alikuwa anataka give up kabisa. Ananiambia mwanangu mimi kesho mimi bwana naondoka. Nikamwambia Domo.
Yeah, mimi nilikuwa ngoja nimalizie kidogo hapo story. Samahani Dojo. Kilichotokea ilibidi tujisalimishe kwa mshua kwa sababu gani? Tulipotea sisi tukajikuta tuna 200 tuko Mbagala. Alafu kipindi kile kwenda Mbagala kwenda Vikindu, tunaenda Vikindu kwa mjomba wake mwingine ambaye tumeambiwa tungesaidiwa tukifika kule. Mkifika kwa mjomba wenu wa Vikindu, mashavu Dojo ananiambia mwanangu, tukifika pale, yule mjomba mzungu na nusu. Umeelewa eh? Bana, mpaka tunafika Mbagala tuna 200 kwa sababu jamaa anakula fegi ile hela ninavyokuambia. Mpaka tunafika pale kwanza Mbagala inabidi tumsaundishe konda bana, tuna 100 100, nauli ilikuwa 200 kipindi unakumbuka eh? Bana tuna 100 100 bana, sisi ni wageni tumekuja hapa tumepata matatizo kama unavyotuona na nini. Basi poa tuenze tuni. Vikindu hii hapa. Vikindu tunafika kule haikuwezekana kwa sababu mjomba naye tukamkuta naye na matatizo yake binafsi mengine. Yaani ndio tumeenda kumuongezea tu mzigo. Inabidi asubuhi tulale tu pale, asubuhi tuangalie namna ya kujikataa. Umeelewa eh? Kwa hiyo sasa tunaondoka pale tumepewa buku nini, inabidi bwana hapa mwanangu sound, inabidi hapa mwanangu tuendelee na kwa vaku. Gari yote inayokuja anapigwa tena sound konda bana tuna 100 100. Kumbe bana konda wa jana.
Yaani tumemgumia konde ule ule wa jana.
Sisi tunamsoundisha mpiga debe wake, wewe mwanangu tuna 100 100 tunaenda Mbagala. Jamaa yupo kwa ndani. Nyinyi kila siku nyinyi.
Nyie si ndo wa jana nyie. Nyie jana tu na leo tena.
Sasa vaku ndo zinatumikaga hapo. Tushaingia hadi kwenye gari bana da.
Tunaona da afadhali tu.
Bora wewe utatuelewa.
Wewe utatujua matatizo yetu tangia jana.
Bana, tumefika huko kwenye tumelala kwa mjumbe, mjomba kahama. Unaona? Kwa hiyo mwisho wa siku mpaka kutoka kule sasa kuja town, yani mguu nishamwambia mwanangu, yani hapa lawama iwe nini haina mata. Na mimi twende kwa mshua. Yaani tunahitaji msaada. Tutatembea na ndala wiki nzima mjomba. Tunacheza na buku buku. Tulikutanaga na Saigon. Akatushauri, tukamwambia mjomba sema sisi hatujakula hapa. Sisi tunamsikiliza kweli, tumemsikiliza kwa muda mrefu kweli, akatushauri, kaongea vizuri sana brother.
Ushauri sawa, umetushauri lakini hatujala.
Lakini tukamwambia brother, sisi hapa unavyotuona hatujapiga hata mengi.
E bana, big up sana za kutosha ziende kwa Mandojo na Domokaya. Tarehe 29 mwezi huu ndo siku ambayo wanaenda kukiwasha pale Alliance Francaise Upanga. Na moja kati ya swali ambayo tunaenda kuwauliza, hivyo wamejipangaje kwa ajili ya show yao hiyo, na haya ndo ambayo walikuwa nayo kuhusiana na show yao inayokuja.
Maana tuta perform the golden album, the classic songs zote za Mandojo na Domokaya, kwa maana ya Nikupe Nini, artist, yani katika ile artist level best kabisa. Kuna Wanoknok, Tutaipiga live na yenyewe vizuri. Taswira iliyobeba album. Kuna wimbo kama Niaje ambao tulifanyaga na Juma Nature. Kuna wimbo kama Fani Yangu ambao haukuwahi kuwa released lakini ulikuwa kwenye album na ni wimbo moja mzuri sana, utulivu. Kuna wimbo kama Muziki Chacha. Na kuna wimbo pia wa mwisho nitaja Mama Mwenye Nyumba. Nyimbo 8 za album zote zikomo.
Na ni hukumu Mola.
Kuna Ni Hukumu Mola. Alafu kuna zile singles kwa maana ya kuna wimbo wa Dingi, kuna wimbo wa Nizikwe Hai, sikusema naye nilipomwona ufukwe. Kuna wimbo kama Masimango ambao tulifanya na Marehemu Maunda Zorro, rest in peace. Lakini kuna pia wimbo wa ambao Wanenda tulifanya na Squeezer, twabomoa badala kujenga. Lakini pia tutafanya na masurprise kibao kwa maana tumeshirikishwa nyimbo nyingi ambazo zilifanya poa na watu wakafahamika. Chorus zile watazisikia vizuri kwenye level yake. Lakini pia tumeongeza nyama kwa sababu kweli tumeamini sisi tunaweza tukawa tumefanya hizo nyimbo 8 kwa sababu tunazipiga vizuri, lakini muda unaweza ukawa wa ziada au upo, so tumefanya extra. Kuna baadhi ya nyimbo hazijatoka wala bado hazijatoka, lakini watapata kuzisikia pale nyimbo tatu. Wimbo kama mmoja unaitwa Nakupenda, wimbo mwingine unaitwa ile ile tumefanya na Emanuela,
Nakupenda na why don't you understand?
Why don't you understand? Why don't you understand? And mwingine tulifanya mwisho
Tufanya
Agombi.
Agombi. Yes.
Hizo nyimbo tatu zote zitapigwa pale live, na uzuri kama alivyosema Mandojo, wale wapigaji yani tumekutana na wamandava wenzetu, kwa sababu hatuna haja ya kuelekeza sana, kwa sababu tunaelewana, yani kwamba ukimtajia tu chords majina bana, mimi natembea kwenye A minor na D minor, anaelewa chap. Na wanadhani wana masikio mazuri sana, na so far hata zile nyimbo ambazo mpya ambazo hatujai kuzitoa tumejaribu kuzipractice pale, tumepiga kama tulikuwa tuna practice tangu mwaka jana.
Kabisa.
So mimi naamini kwanza mziki wetu ukitaka kujua thamani yake, mziki wa Mandojo na Domokaya uweke kwenye live music kama hivi, kwenye vyombo, ndio utaelewa ukubwa wa muziki wetu. Na hicho ndio tutakachoenda kuwaonyesha washabiki zetu au mtu yote ambaye atakuwa amefika pale siku ya tarehe 29 Alliance Française.
Yeah.
Kwa banjo yani ni hivyo kwenye live performance. Tunapoendaga studio ni tunajinyima tukirekodi pale, sababu vitu vingi havipatikani ambavyo tulikuwa tunavipiga live, vikipigwa live ndio inapatikana ile ladha halisi sasa ya muziki wetu.
Kabisa.
So naamini watu watapata ule muziki, ule banjo ambayo nadhani hawajawahi kuitegemea, hawajawahi kuiona.
Pure Bongo Flava.
Yes, classic lakini bongo flavor, yani ni utamu tu.
Shout out sana kwa wale ambao waliangalia show mwanzo mwisho kwenye nusu saa ya kibabe.